Fa inna Allaha, hakika Allah, la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafil, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amkubali mja yoyote atakayeomba dua akawa moyo wake umeghafilika. Unaona, kuna baadhi ya watu mtu yuomba, kwa mfano Allahumma inni as'aluka aljanna, ewe Allah nakuomba pepo, lakini moyo wake haufikiri hiyo pepo, afikiria matomoko sijui sokoni huko nazi, kazi, afikiria kazi zake hizo, huyo haikubali ile dua. Sasa ikiwa unamuomba Allah dua, ni lazima ile dua wewe ndani ya moyo wako waifikiria. Ewe Allah nakuomba unikinge na moto, waufikirie ule moto vile ulivyo. Sio muomba Allah kukinge na moto, wewe wafikiria nini? Kuongeza wake huko. Narudia tena hii hadithi, Mtume sasa anasema idha sa'altumullaha, mtakapomuomba Allah, fas'aluhu, muombeni Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa nyinyi mna uhakika kuwa Allah ataitikia dua yenu. Fa inna Allaha, hakika Allah, la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafil, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua ya mja atakayeomba dua kwa moyo ulioghafilika. Sasa ni kosa, yatakana mtu akimwomba Allah awe na khushui, na vile vile awe moyo wake uko pale.